Mwezi wa Januari ni kipindi ambacho wazazi wengi wanajitahidi kuhakikisha kuwa watoto wao wanaanza mwaka mpya wa masomo. Hata hivyo, ni muhimu sana kutambua kuwa watoto wenye ulemavu hawapaswi kusahaulika au kuachwa nyuma. Kuwapeleka shule watoto wenye ulemavu si tu haki yao ya msingi, bali pia ni uwekezaji wa kijamii unaolenga kujenga jamii jumuishi na yenye maendeleo endelevu. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu bila kujali hali yake ya kimwili au kiakili. Katiba za nchi nyingi na mikataba ya kimataifa kama vile mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu wenye ulemavu UNCRPD zinasisitiza umuhimu wa kutoa fursa sawa ya elimu kwa watoto wote. Kuwapeleka shule watoto wenye ulemavu ni kutekeleza haki yao ya msingi na kuhakikisha hawabaguliwi. Watoto wenye ulemavu wakipata elimu wanakuwa na nafasi ya kujitegemea kiuchumi na kuchangia maendeleo ya jamii zao. Elimu huwapatia maarifa na ujuzi unaohitajika ili kujenga maisha bora na hivyo kuondokana na hali ya utegemezi ambayo mara nyingi huwaandama watu wenye ulemavu wasio na elimu. Kuwapeleka shule watoto wenye ulemavu huwawezesha kuimarisha ushirikiano kati yao na watoto wengine wasio na ulemavu. Hii husaidia kuondoa unyanyapaa na ubaguzi unaotokana na uelewa mdogo wa mahitaji ya watu wenye ulemavu. Jamii jumuishi ni jamii yenye mshikamano na usawa kwa kila mtu. Watoto wenye ulemavu mara nyingi hukumbwa na changamoto za kisaikolojia kama vile kujiona hawana thamani au kutengwa na jamii. Shule ni mazingira muhimu yanayoweza kuwasaidia kupata marafiki, kukuza kujiamini na kuelewa kuwa wao pia wana nafasi ya kufanikisha malengo yao maishani. Familia nyingi za watoto wenye ulemavu zinaamini kuwa kuwatunza watoto hao ni mzigo wa maisha yote. Hata hivyo, kuwapeleka shule kunaleta fursa ya kubadili hali hiyo. Mtoto mwenye elimu anaweza kuwa tegemeo katika familia na kuondoa mzunguko wa umaskini unaoathiriwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Pale watoto wenye ulemavu wanapopelekwa shule kwa wingi, serikali na taasisi husika zinalalamika kuboresha miundombinu na sera za elimu jumuishi. Hili linahakikisha kuwa shule zinakuwa mahali salama na rafiki kwa wanafunzi wote bila kujali hali zao. Watoto wenye ulemavu wanaweza kuwa na mtazamo tofauti wa mambo kutokana na uzoefu wao wa maisha. Wanapopata elimu, wanachangia mawazo mbadala na ubunifu unaoweza kuboresha sekta mbalimbali kama teknolojia, sanaa na sayansi. Hakuna mtoto anayepaswa kuachwa nyuma, hasa wakati huu wa Januari ambapo msimu wa masomo unapoanza. Ni jukumu la wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata fursa sawa ya elimu na kuwapeleka shule si tu kuwapa maarifa, bali pia ni kuwapa nafasi ya kuwa na maisha yenye hadhi ya kujitegemea na kuchangia maendeleo ya jamii. Tuungane pamoja kujenga jamii jumuishi ambapo kila mtoto ana nafasi sawa ya kufanikiwa.